Na niwaambie Watanzania wenzangu, duniani kokote, ili nchi ipate maendeleo ni lazima kuwe na wazalendo. Uzalendo, ukweli, uchungu wa nchi. Yaani, tukubali tusikubali, tuweze kupata maendeleo bila kupata watu hawa. Uzalendo, uzalendo wa Tanzania, uzalendo ndio unaweza ukatufanya nchi yetu ikajengeka. Tunaweza tukafikia kuwa nchi ya maziwa na asali. Lakini huku kujifanya vichwa maji, hatutaki kuwa wazalendo na wakweli na waadilifu na waaminifu katika nchi. Kwa kweli tutaifanya nchi kuwa kama Libya. Duniani kokote kule watu washenzi wanaotaka vurugu ndio wanaharibu nchi. Sasa niweze kutoa angalizo. Huko nyuma nina vijana, hao vijana ni wengi sana tunao sasa hivi. Tuna vijana tumefika 38,000. 38,000. Miji ambayo tumeweza kuichukua sasa hivi, Dar es Salaam wote mji tupo, Arusha tupo, Mwanza tupo, Mbeya tupo, Iringa tupo, Musoma ambao ni mkoa wa Mara tupo. Sasa ndugu zanguni, hiyo mikoa tupo na Kilimanjaro tupo. Sasa tunachotoa angalizo, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya sikukuu, ni holiday. Watanzania wanakwenda kununua na kuuza na kufanya biashara na kutembea kwenye majumba ya maonesho au ya kibiashara. Tumesema hivi, ninao vijana hatari. Nina vijana hatari mno. Yaani usiguse, usijaribu, ni vijana hatari mno. Hawana cha kupoteza hao vijana. Yaani hawana cha kupoteza, ni vijana hatari mno. Na ndio maana nikawafananisha sawa na mbwa mwitu, ni mbwa mwitu. Mbwa mwitu anakimbia kilomita 20 bila kuchoka. Ndio hao vijana wako nyuma yangu. Kilomita 20 bila kuchoka. Yaani usiguse. Wana uwezo kutembea juu ya kamba kilomita 1 mpaka 2 juu ya kamba. Staili yetu tunasema kwanza tutaonesha route march yetu siku ya tarehe 2 mpaka tarehe 3. Tutapita Dar es Salaam nzima. Dar es Salaam nzima tutapita. Ni jeshi kweli la watu kweli kweli, sio mchezo. Tutapita Dar es Salaam yote tukizunguka ili kuwaonyesha wahalifu kwamba tupo, tupo, tupo. Na polisi wataendelea na kazi yao na majukumu yao. Hatuna ugomvi na Mtanzania yoyote ambaye ni raia mwema. Hatuna ugomvi na vyombo vyovyote vya ulinzi na usalama. Tutaviheshimu na tunaviheshimu na tunavikubali, vinaweza kufanya kazi. Lakini kujilinda ni jambo la lazima. Na ni bora ukutane na polisi kuliko kukutana na vijana hawa. Wanakutafuna. Mbwa mwitu huwa anakula maini, utumbo, vya ndani na moyo. Havunji mfupa wala hapepesi mfupa. Sasa ukifanya mchezo wanapita na maini yako.